Mtazamaji ambaye bado hujajiunga na grupu letu la WhatsApp, nikwambie tu unapitwa na mambo mazuri. Kama bado hujajiunga, jiunge sasa ili usiendelee kupitwa, kwani huko uondo ndo unazidi kunoga. Tuma shilingi 5,000 kama ada yako kwa mwezi kupitia 0757886370 kupata simulizi nzuri za kijasusi, tamthilia tamu na Bible Stories. Sasa leo ni kukaribishe katika stori hii ambayo ni ya kushangaza kidogo. Ni stori ya mwanamke ambaye ameota pembe. Unamjua ni nani? Twende pamoja, mimi naitwa Tausi Khalifa. Mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Zhang Ruifang, na imani ukisikia hili jina utakuwa ushafahamu anatokea wapi huyu mwanamke. Huyu mwanamke ni Mchina, anatokea huko nchini China. Ni mwanamke wa makamo hivi, mwenye umri wa miaka 101. Katika jamii yake alikuwa wa kushangaza sana kwa sababu aliota pembe, na pembe hii ilifanana kama pembe ya mbuzi. Ni mbuzi huyu huyu tunayemfahamu. Pembe hizi ziliota kwenye paji lake la uso. Lakini yeye mwenyewe Bibi Zhang alijigundua kuwa ameota pembe. Tena pembe ya kwanza ilianza upande wa kushoto mwa paji lake la uso. Alijigundua kuwa yupo hivyo mnamo mwaka 2009. Pembe hiyo ambayo ilikuwa ikiota ilikuwa na urefu wa sentimita 6. Lakini pia nayo pembe nyingine ilianza kuota, ambayo hii sasa ilikuwa ikiota upande wa kulia mwa paji lake la uso, hali ambayo ilipelekea kutanda kwa hofu kwenye familia yake. Madaktari walijaribu kumshawishi aziondoe pembe hizo, lakini Bibi Zhang alikataa kwa kudai kuwa watu waliokuwa wakimzunguka hawajawahi kumtakia mema katika maisha yake. Lakini huko nchini China suala hili ni la kawaida kwa wazee, hasa hasa wenye umri kati ya miaka 60 na 70, kupata vitu hivi vya ajabu wanapokuwa wanazeeka. Na suala kama la bibi huyu, Bibi Zhang, huwa linatokea mara kadhaa kwa watu wengine. Wamezoea wengi wanapozeeka kupatwa kwa saratani na kuota pembe. Kwa mujibu wa wenyeji wao, walieleza tatizo hili husababishwa na saratani ya ngozi. Bibi Zhang yeye alisema kuwa mwanzoni alipata shida alipokuwa akitaka kulala, na pia wengine walikuwa wakimwogopa bibi huyo kwa sababu walihusisha kitendo hicho na ushirikina. Lakini baada ya muda kupita, watu waliomzunguka Bibi Zhang walimzoea, ambapo ilipelekea wale waliokuwa wakimwogopa walienda kumtembelea huku akiwa wamembebea chakula na zawadi mbalimbali. Pembe hizo huweza kuondolewa kwa upasuaji, lakini pale ambapo chanzo cha tatizo hilo kisipotafutiwa ufumbuzi, inasemekana kuwa pembe hizo zina uwezo wa kuota tena. Mwaka 2013 kuna mwanamke aliyefahamika kama Liang Zushen mwenye umri wa miaka 87 aliyeishi huko huko nchini China. Yeye katika paji lake la uso kulikuwa na pembe yenye inchi 5, lakini yeye alienda mwenyewe kuona madaktari, na baada ya kuwaona madaktari pembe hiyo ilikatwa, lakini madaktari hawakuweza kuitambua pembe hiyo, na muda mfupi baada ya kukatwa pembe nyingine iliota na kukua kwa haraka zaidi. Madaktari waliogopa kuiondoa tena pembe hiyo iliyoota kwa mara ya pili kwa sababu walidai kuwa huenda ilikuwa na saratani. Pia kuna kisa kingine cha mwaka 2007 ambapo kuna mtu aliyefahamika kwa jina la Shu Ling mwenye umri wa miaka 95. Huyu aliota pembe yenye inchi 6 kwenye paji lake la uso. Pembe hiyo ilijikunja juu ya uso wake na ilikuwa imekuwa kwa takriban miaka 8. Na mwaka 1930 mwanaume aliyeitwa Wang alikuwa na pembe yenye inchi 13. Jambo hili liliwaacha watu midomo wazi na kuwashangaza kwa sababu pembe hizo zilizoota ziliota nyuma ya kichwa chake, yaani alionekana kama nyati hivi. Mwaka 1970 Madame Dimanche alikuwa mwanamke Mfaransa anayeishi Paris. Mwanzoni mwa karne ya 19 aliota pembe. Pembe hii ilikuwa na sentimita 24.9.
na iliota kwenye paji lake la uso. Yeye alikuwa akiificha pembe yake isionekane kwa watu, lakini kuficha kwake haikusaidia kitu, kwani pembe yake ilikuwa na kufikisha saizi ya inchi 10. Ilikuwa pembe kubwa yenye rangi nyeusi na ilikuwa imejikunja juu ya uso wake. Daktari bingwa wa upasuaji wa Ufaransa alifanikiwa kuiondoa kupitia njia ya mapema ya upasuaji, lakini kazi ya kuiondoa haikuwa kazi rahisi. Hivyo uso wake ulitengeneza mipasuko, na mpaka leo kumbukumbu yake ipo kwenye makumbusho ya Mata katika chuo cha madaktari wa Philadelphia. Kesi nyingi kama hizi za pembe za wanadamu zimeandikwa katika kitabu cha Anomalies and Curiosity of Medicine cha mwaka 1894. Naam, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Hadi wakati mwingine, endelea kufuatilia chaneli yetu. Mimi naitwa Tausi Khalifa. Ramadhan Karim.